Shetani aliwatelezesha. Alitelezesha vipi? Ibilisi aliumiza kichwa baada ya kuona Adam kaekwa pahala pazuri ambapo penye starehe. Pale pahala palikuwa na kila aina ya starehe. Kwanza aliahidiwa, innaka lan tajua fiha, Adamu hapo tulipokuweka hautopata njaa, wala taara, wala hautokuwa uchi, mavazi yapo hapo. Wa annaka alla tadhmau fiha, hutopata kiu hapo, makazi yapo, kiu hakuna, njaa hakuna. Ibilisi akapata chuki, akawa anaumiza kichwa, nini afanye ili wale watolewe pale. Akaumiza kichwa kutafuta ni jambo gani awatelezeshe, akawazai ni Adam na mkewe walifanye jambo ambalo wakilifanya itakuwa ni sababu wao kufukuzwa pale. Ibilisi kwa elimu yake ni mwana wa chuoni huyu jamaa. Ukijiona wamesoma, huyu msomi kuliko msomi yoyote duniani. Aliumiza kichwa akajua kwamba dhambi ambalo mtu akilifanya anafukuzwa kwenye rehema ni kukaa uchi. Kwa hiyo akasema ngoja nikamsababishe kukaa uchi tu, na ndiyo lengo la ule mti kukatazwa, kwamba ule mti ukila nguo zinavuka. Sasa akamwendea akamwambia, sikiliza Adamu, hiyo kutelezesha yenyewe inatoka katika sura Araf. Akawambia, ma nahakuma rabbukuma antilkuma shajara, hajakukatazeni Mola wenu kula ule mti. Katazo limekuja, msikaribie mti huu mtakuwa madhalimu. Yanaambia Bwana hajakukataza, maana hakuma rabbukuma, hajakukatazeni Mola wenu antilkuma shajara, kutokana na mti ule. Nye hamujui, tusomeni ndani sana maneno, si ndio? Nye mmeangalia juu juu, hajakukatazeni kula, ila isipokuwa alichokukatazeni antakuna malakaini, kakukatazeni musije mukawa malaika wawili, kwa sababu hao malaika mnaowasikia na kuwaona wamekuwa malaika kwa kula mti huu. Sasa Allah alichokukatazeni sio kula mti, kakukatazeni musiwe malaika, au takuna minal khalidina, au musiwe wa kukaa hapa milele. Ataka kupelekeni duniani, na duniani kuna mtihani. Mtihani ukiufanya vizuri sawa, utapata makazi mazuri. Ukiufeli motoni ndo atakacho. Mmekatazwa kuwa malaika, hamjakatazwa kula eh? Au mmekatazwa kubakia hapa milele. Maana mkila huu mti moja katika mawili, mtageuka malaika. Mkishageuka malaika hamumwasi Allah tena. Hawa malaika wamekuwa malaika kwa kula mti huu. Au nyinyi hamkuwa malaika, basi mtakuwa wenye kubakia hapa, hamtopelekwa tena duniani, mtabakia hapa hapa milele. Sasa shekhe, unajua Adamu ajua kwamba ye safari apelekwa duniani awe khalifa. Kwenye ukhalifa kuna mawili, unaweza ukafaulu, unaweza ukafeli. Akifaulu anajua kwamba atapata maisha mazuri, lakini akifeli ataishi maisha mabaya. Wakati maisha haya pakeshayaona mazuri, kuna maisha gani tena baada ya haya? Kumbe ni kila umti nitabaki hapa hapa, au nitageuka malaika, nitakuwa simwasi Allah tena. Kuna lipi nataka nibakie hivi hivi, nipewe mwanadamu pelekwe duniani nikafanywe mtihani nikifeli? Shehe wakamega wakala tena, wakasamahuma. Allah sema wadallahuma bighururi, aliwateka kwa kuwadanganya. Wakasamahuma, aliwalia mpaka kiapo, akawambia inni lakuma lamina nasihina, shauri yenu mimi nakunasihini na kupendeni sana, tena mna khiari yenu. Shekhe wakala bwana, kwa kutegemea wawe nani? Malaika, au wabakie pale pale wasije wakaletwa tena huko. Allah sema falamma dhaka shajara, walipoonja tu ule mti, badat lahuma sawatuhuma, zilivuka nguo zao zote zikadhihiri aibu zao, tupu zao. Watafika yakhsifani alaihima, wakabakia kujifunika wawili hao, min warakil janna, kwa majani ya pale kwenye bustani. Wakawa wanakata majani, wanaziba huku waziba huku, Nguo hana. Wanadahuma rabbuhuma, mola wao akawanadia akawambia, alam anhakuma, sijakukatazeni nyinyi, antilkuma shaja, kula mti huu, wa aqul lakuma, na sikukwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, kwamba shetani kwenu ni adui ambaye hajifichi, yuko wazi. Wakabakia kuomba samahani, lakini ndio washafanyishwa hilo jambo, ikabidi wafukuzwe. Adamu lengo, nani Ibilisi lengo lake likapatikana, akatolewa. Tena tukatolewa na laana, tukaambiwa tuje duniani sisi kwa sisi tutakuwa nani? Maadui. Ndiyo leo usishangae binadamu kwa binadamu ni maadui. Tena ubaya zaidi, hata muislamu kwa muislamu ni maadui, sio binadamu tu kwa binadamu. Maana binadamu kwa binadamu yawezekana, kwa sababu pengine yule muislamu yule kafiri, kafiri atakuwa na uadui na muumini, na muumini atakuwa uadui na kafiri, lakini hata muislamu kwa muislamu. Lakini baya zaidi, hata ndugu moja tumbo moja pia ni maadui, na mwanawe alomzaa kwa sasa Hamisi, mtu na mwanawe pia uadui. Baadhukum li baadhi adu. Kwa hiyo kuna uadui baina ya binadamu kwa binadamu, kuna uadui baina ya jini kwa jini, kuna uadui baina ya binadamu na majini. Baadhi yao akasema baadhukum, sio wote. Baadhukum li baadhi, sio wote, hapana. Wako binadamu ambao hawana uadui na binadamu wenzi wao, lakini sio wengi hao. Jamani, dhambi moja mbaya sana duniani ni dhambi ya husda. Ndio dhambi ya kwanza iliyofanywa kuasi wa Allah, husda, choyo tunaita. Ndio dhambi ya mwanzo aliyoifanya Ibilisi kumwasi Allah. Sababu ni husda tu. Alipoamba msujudie Adam, yeye akaasi kwa sababu ya nini? Choyo, husda. Naona huyu aumbwa namuona bwana, ndio asema asjudu liman khalaqta tina. Kuna nyingine nasema alipoambiwa Allah akamuuliza, ya Ibilisi, we Ibilisi, ma manaka alla tasjuda idha amartuka, kipi kimekuzuia wewe hukusujudu nilipokuamrisha? Jambo gani? Kala, akasema ana khairu minhu, mi bora kuliko yeye. Nashangaa katika kule suratu Isra akasema, araaita, waonaje Allah, hadha alladhi, basi huyu ndio ambaye karamta alayya, wamtukuza kuliko mimi. La in akhartani, na kuwapia, yani kiburisha. La in akhartani, ukinipa muda mimi, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitateketeza kizazi chake mbele ya Allah. Kwa nini ufanye? Sema bwana, mie bora. Yani kiburi kinamfanya mtu hata asijue aongea na nani, ajibu kama vile amjibu mwanawe, mie bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo, inakuwaje nisujudie dongo mimi? Asjudu liman khalaqta tina, hivi nisujudie dongo mie? Yani yeye aliangalia kitu, hakuangalia mtoa amri ni nani. Aliyetoa amri engeangalia mtoa amri ni nani, asingeasi. Lakini tatizo lake haangalii nani aliamrisha, anaangalia kile kitu kilichoamrishwa kufanyika, kwamba nimsujudie Adamu. Afinyangwa fremu ya udongo nimeiona pale, yafinyangwa naiona, imekaa pale sekeletani miaka kadhaa, mpaka inakuja kupuliziwa roho naiona. Alafu leo eti mimi nidhalilike kweli? Nipite nikainame hivi, mheshimiwa? Husda tu basi, kwa sababu cheo kapewa kiumbe ambacho yeye kwa upande wake yupo siku nyingi hajapewa cheo kile, anakuja mtu tu juzi juzi apewa heshima kwamba malaika wote wawe chini watoe heshima kwake, mpaka yeye asema mimi halinikuti hilo.
Litawakutanyie tu kina malaika, lakini mimi alinikuti. Alikataa yeye. Faazallahuma shaitan, akawatalezesha shetani.